Ambalo Mungu ametujalia. Somo letu la leo. Leo tunataka tujifunze ngazi tatu za maombi. Ngazi tatu za watu wanaoomba. Mtu yeyote yule anayeomba yupo kati ya ngazi moja katika hizi tatu. Unapofungua kinywa cha kusema Mungu nisaidie, katika hizi ngazi tatu, aidha uko ya kwanza au uko ya pili au uko ya tatu. Haleluya. Na hakuna mtu ambaye aombe, asikudanganye. Hakuna mtu ambaye ni vile tu ajui anaomba katika ngazi gani, ila hayuko mtu ambaye haombi. Nasikia habari moja, kulikuwa na mtumishi mmoja alikuwa jeshini, sawa, kana simulia kisa kilichotokea jeshini. Pale jeshini kulikuwa na watu ambao walikuwa muda si mrefu wametoka kubishana kwamba hakuna Mungu, hakuna shetani, hakuna. Akamwambia jamani, Mungu yupo. Akasema ah, yupo. Basi wakati wanaendelea kubishana kubishana, basi wakatulia. Kumbe bwana wamevamiwa na adui, wasijue kambi yao imevamiwa. Wakasikia tu kishalia. Wale waliokuwa wanasema hakuna Mungu wakasikia wewe Mungu tuokoe. Sawa, wametoka kusema saizi wako kusema nini? Yupi ambaye hayuko anawaokoaje? Sawa, kila mtu unayemuona anamjua Mungu. Achana na yale mashetani hayo hapo anayajua, ila moyoni mwake pia anajua yuko Mungu mwingine. Kila mtu sawa. Mungu ameweka huo ushuhuda ndani kwamba hapana, hii njia ninayoiendea sio sawa, ila sawa ni ipi ndo haijui. Kwa hiyo ukiongea naye vizuri, anaanza kushtuka kwamba aha, kwa sababu kila mtu Mungu amemwekea. Kwa sasa zile hisia zile ambazo Mungu ameziweka ndio zinazokupush kuomba. Sawa? Unaweza ukaomba kwa kufuata taratibu au usifuate taratibu, lakini kila mtu anaomba. So nitataka nitumie story ya Luka sura ya 18. Nitafuata story hiyo, lakini somo langu ni ngazi tatu za maombi. Luka sura ya 18 nitaanzia mstari wa kwanza hapo. Tutakuwa tukiziangazia ngazi tatu za maombi. Haleluya. Luka sura ya 18 anasema hivi. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Lengo la mfano huu ni kwamba imekupasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Akasema palikuwa na kadhi katika mji fulani hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu. Na Mungu je? Sema na Mungu je? Kwa kuna watu wawili hapo wanazungumziwa, anazungumziwa kadhi dhalimu alafu anazungumziwa na nani? Na Mungu. Na Mungu je, hata wapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Naye nani anavumilia? Mungu ndo anafanya nini? Sio wewe unavumilia. Acha kuvumilia. Umeelewa somo? Nani anavumilia? Sio? Sasa endelea kuomba na kuvumilia. Haipo hiyo. Unaomba unavumiliwa. Mwambie mwenzio unaomba unavumiliwa. Haleluya. Anayevumilia na anayevumiliwa, nani ana matatizo? Anayevumilia na anayevumiliwa, nani ndio mwenye shida? Anayevumiliwa, si ndio? Sasa wewe unamvumilia Mungu au Mungu anakuvumilia wewe? Haleluya. Si unaelewa? Nasema wacha mambo ya kumvumilia Mungu. Mungu ndo anakuvumilia wewe. Sawa, kwa tunaposema vumilia, hatuongelei kwamba mvumilie Mungu. Mvumilie Mungu. Mvumilie Mungu ana matatizo gani? Hasikii, haoni, ana tabia mbaya. Eti kisikia mtu anasema huyu mume wangu namvumilia tu. Mpaka hapo unamtamani tena? Unasema na mimi ningeolewa naye. Mtu mwenyewe anavumiliwa tu. Si ati unapoambia watu Mungu naendelea, tunaoendelea kumwomba Mungu na kumvumilia. Huyo Mungu watu watamtaka.
Mungu ambaye mnamvumilia anasumbua huyo, sijui anakuamsha usiku anaanza kulia. Okay, nawaambia atawapatia haki wateule wake, nawaambia atawapatia na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki upesi. Lakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Yeah. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbele anaendelea anasema, akamwambia mfano huyu watu wanaojikinai ya kuwa ni wenye haki wakiwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo na wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhiliye atakwezwa. Haleluya. Okay, twende kwenye ngazi tatu za nini? Za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiendelea hapa wakamletea watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Anyway, ni mfano unaendelea, lakini nataka nitatumia kisa hiki kuelezea ngazi tatu za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunamuona huyu mwanamke ambaye aliamua kumwendea kadhi. Kadhi manake hakimu, sawa, ili apatiwe haki yake kwa sababu alikuwa anadhulumiwa. Lakini huyu kadhi hakuwa na mpango wowote wa kumpatia huyu mwanamke haki yake. Mwambie kadhi hakuwa na mpango. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, na hii hapa mimi nataka pia tuichukue kama somo kama jinsi ilivyo kwamba ukiwa na rafiki yako au ukiwa na mtu unamdai pesa alafu kumbe jina lake la pili wewe ulijui anaitwa Kadhi Dhalimu, ujue kabisa hana mpango wa kufanyaje? Wa kukulipa. Labda wewe hujajua tu jina lake lingine kwamba anaitwa nani? Kadhi Dhalimu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo watu wengine kwenye ukoo zetu huko wametunyang'anya viwanja, tulifikiri watatupa, kumbe jina lao la pili wanaitwa nani? Kadhi Dhalimu. Huyu ana mpango kabisa kwamba sitampa, mwache apige simu mpaka achoke, mwache adai mpaka achoke, mwache alie mpaka achoke. Sawa? Anaitwa Kadhi Dhalimu. Nakumbuka wakati tunasoma shule tulikuwa na mmoja alikuwa mhasibu. Anaitwa Kadhi Dhalimu. Mtadai vifaa vya shule, mtadai mpaka mtatoka, watakuja wengine watamaliza shule, watatoka, zile hela anafanyaje? Anakula, eh? Au mkiwa mnasoma chuo, nakuwa tu na mtu mmoja, ni profesa mmoja tu, ama jina lake la pili ulijua anaitwa Kadhi Dhalimu. Anaamua tu kwamba utoboi. Sawa. Jamaa mmoja alikuwa ananiambia mkifika SUA pale, profesa siku ya kwanza anaingia anasema, he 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 he. Wengi hivi? Mbona wengi sana? Hebu angalia kushoto kwako. Angalia na kulia kwako. Kati ya hao mmoja semester ijayo hata kuwepo. Sawa? Anajua atakachokifanya, sio kwamba hata kuwepo tu atakosa ada. Anaitwa Kadhi Dhalimu. Yaani wewe soma usomavyo, ila yeye ana mpango kwamba wanafunzi lazima wabaki 50 tu. Yaani sera yao ni kwamba wanataka kumaliza theluthi ya wanafunzi ndio wanaotakiwa kufanyaje? Kuhitimu. Sawa? Kwa hiyo sio habari tu ya kusoma. Anataka ujue unadili na nani? Kadhi Dhalimu. Kuna namna ya kushughulika na kadhi dhalimu. Sawa? Ukishughulika naye kama watu wa kawaida ndo anakufelisha sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Oho, kadhi dhalimu bwana, nataka niendelee na somo langu. Niachane na kadhi. Lakini kadhi dhalimu bwana, huyu mwanamke ametufundisha jinsi ya kumwendea. Ukimwendea kwa kukata tamaa, ndio ameshakushinda. Akisema njoo saa 4 nenda. Akisema njoo saa 6 njoo. Akisema piga simu saa 2 piga. Mpaka mwenyewe anasema he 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 he. Huyu ananichosha. Wote hawatatoboa sapu ila huyu atafanyaje? Kwa sababu ni msumbufu. Kuna jamaa mmoja alikuwa ameomba kazi kwenye kampuni fulani hivi. Alipoomba kazi, wakaita interview hakupata. Sasa akawa na email yao. Kila siku akawa anatuma barua ya kuomba nini? Kazi.
Yule jamaa anafungua anasema leo kuna email mpya. Kuna dili limetokea ni anakuta yule sema hii barua labda imejituma tena, anaitoa. Kesho tena kuna email mpya, anakuta ni yule yule ambaye walimwambia huna nini vigezo, wakawapa kazi wengine. Akaendelea, akaendelea, akaendelea. Siku moja yule bosi akampigia, unaweza ukaja sehemu fulani? Njoo, njoo. Akaja ofisini. Akamwambia haya, kazi ile pale. Marufuku kunitumia hizo email zako. Nisizione tena. Ila kazi akafanyaje? Akapata, kwa sababu yule bosi alikuwa nani? Kadhi dhalimu. Haleluya. Hiyo ni ngazi ya kwanza ya maombi. Inaitwa hivi, kuomba kwa ajili ya vitu vya mwilini. Ngazi ya kwanza ya maombi inaitwa nini? Kwa ajili ya vitu vya mwilini, kwa ajili ya vitu vinavyoonekana, kwa ajili ya vitu vya nje. Kuomba kwa ajili ya vitu vya mwilini. Je, unajua kwamba Mungu anataka wewe uwe na vitu vya mwilini? Wengine wanahisi kwamba Mungu anataka uwe na vya rohoni tu. Hapana, sio kweli. Na ndio maana Yesu aliwaponya wagonjwa kimwili, sio kiroho. Kiroho aliponya ndio, lakini aliponya wagonjwa wa nini? Kimwili kabisa, wanaumwa kimwili, Yesu akawaponya kwa sababu Yesu anataka wawe wazima wapi? Mwilini. Sawa? Walipoumwa na njaa kimwili kabisa, alitoa mikate, wakala mikate kimwili, mikate kabisa live hivi nga. Sawa? Ukiamua unatoroka nayo unaenda kuuza. Ila hawakufanya hivyo. Ila namaanisha ni mikate kabisa, mikate hivi. Sawa? Aliwapatia kwa sababu Yesu ana mpango na wewe unufaike kimwili kabisa. Hataki uwe na shida yoyote katika mwili wako. Yesu. Kuna yale mazoea ya kufikiri Yesu anataka tu mimi tu nikae tu salama rohoni, rohoni, salama rohoni mwangu, salama na mwilini mwako pia Yesu anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wawili walimwendea Yesu wakamwambia, Bwana, ni mtu mmoja. Yes, Mathayo 8 pale. Alimwendea akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akamjibu nini? Nataka. Sema nataka. Mwambie mwenzio Yesu anataka.
Yesu anataka utakasike Kimwili.
utakasike kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kimwili kabisa. Hebu tusome Mathayo 7:7 pale. Anaieleza vizuri ili wazo. Mathayo 7 mstari wa 7. Ngazi ya kwanza ya maombi ni kuomba kwa ajili ya mahitaji ya mwilini: gauni, kiwanja, ndoa. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe, sema mwanawe, akimwomba mkate atampa jiwe? Au akiomba samaki atampa nyoka? Basi nini? Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Atawapa nini? Mema wao wamwombao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, kwa hiyo Mungu anataka akupe mema, lakini anataka ufanyeje? Uombe. Sawa? Kwa Mungu yuko tayari kuhakikisha kwamba unapata mahitaji yako ya kimwili kabisa. Ndiyo neno la Mungu linavyotuonyesha. Mahitaji ya kimwili kabisa Mungu anahitaji tuwe nayo. Kwa hiyo katika level ya kwanza watu tunaomba maombi kwa ajili ya mahitaji ya kimwili. Changamoto ya level hii ni kwamba unahitaji kuomba kwa imani. Unahitaji kuomba kwa imani. Inahitaji kuomba kwa imani. Sawa? Marko 11:24. Level hii inatakiwa uombe kwa imani. Sio tu kuomba, lakini kuomba kwa imani. Sawa? Ukiona Level hii haileti matokeo, huenda haujaomba kwa imani. Marko 11:24 anasemaje? Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Sawa? Aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Hiyo ndio maana ya kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani kwa njia rahisi ni kwamba unapokea wakati unaomba. Sawa? Kuna tofauti ya kuomba kwa imani na kuomba kwa matumaini. Nisikilize. Kuomba kwa imani unapokea wakati unaomba. Kuomba kwa matumaini kuna siku utapokea baada ya kuomba. Ngoja nirudie. Kuomba kwa imani unapokea wakati unaomba. Kuomba kwa matumaini kuna siku utapokea. Sasa mimi leo sifundishi kuomba kwa matumaini, nafundisha kuomba kwa imani. Kuomba kwa imani ni kwamba unapokea hapa hapa. Kuomba kwa matumaini kuna siku utapokea, sijui kesho, si mwakani, si mwaka kesho kutwa, sijui, ila kuna siku utapokea. Mwambie mwenzie, unaomba kwa imani au unaomba kwa matumaini? Sawa? Matumaini tuwaachie ARV. Samanini. ARV inafanya kazi kwa matumaini, sio kwa imani. Kwa nini? Kwa matumaini. Neno la Mungu lina nguvu kuliko ARV, linafanya kazi kwa nini? Ah, sirudi tena huko naama. Haleluya. Na maanisha hivi, kuomba kwa imani unapokea muda huu unaomba. Kuomba kwa imani kuna siku utapokea. Sawa. Kwa angalia hapo katika maombi yako ulipokea muda ule ulioomba? Kama hukupokea muda ule ulioomba, huenda ukuomba kwa imani. Lakini hapo hapo kuna kuomba kwa mashaka. Kuomba kwa mashaka unasema sijui kama nitapewa au sitapewa. Sawa? Nimemwomba Mungu lakini sijui kama nitapewa au sitapewa. Tutaangalia mapenzi ya Mungu ni yapi. Mungu atakavyoona yeye. Huyo anaomba kwa mashaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuomba kwa imani unapokea wakati unaomba. Kuomba kwa matumaini kuna siku utapokea. Kuomba kwa mashaka sijui nitapokea au sitapokea. Nani amewahi kuomba kwa mashaka? Kuomba kwa matumaini? Kuomba kwa imani? Mbona matumaini na imani haviendani? Kipi ni kipi? Au kuna vingine unaomba kwa imani? Kuna vingine unaomba kwa matumaini? Haleluya. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5. Waraka kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 14. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:14. Na huu ndio ujasiri tulionao. Sema huu ndio ujasiri tulionayo kwake Yesu. Anasema hivi, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Anafanya nini?
Atusikia.
Na kama tukijua kwamba atusikia, sawa? Kama tukijua kwamba tuomba chochote, twajua kwamba tunazo.
atusikia,
Tunafanya nini? Tunazo zile haja tulizomuomba. Maana tumeshajibiwa. Mbona hiyo tofauti? Kuomba kwa imani anasema kama tukijua kwamba atusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Huyo ndo anaomba kwa imani, anasema kama kweli Mungu amenisikia basi nimeshapokea. Lakini anayeomba kwa matumaini anasema ya Mungu ameshanisikia lakini atafanya kwa wakati wake. Asijasema kuomba kwa matumaini vibaya, ila nasema hivi, inapofikia unataka kuomba katika level ya kwanza ya maombi ili uweze kuona matokeo kwa kasi. Sawa? Inabidi uombe kwa nini? Kwa imani. Kama tukijua kwamba atusikia, tunazo zile haja tulizomwomba. Sio kuna siku tutakuja tuwe na zile haja tulizomwomba.
Huyo atakuwa hajaomba kwa imani. Sio ni sijui kama atanipa au hatanipa. Wewe bado hujaomba kwa nini? Umeomba kwa mashaka. Kama tukijua kwamba atusikia, kama ni kweli anatusikia, basi zile haja tulizomwomba ashatupa. Mwambie mwenzio, Yesu alikusikia au hakukusikia? Kama alikusikia, basi unazo zile haja ulizomwomba, au hakukusikia? Haleluya! Ndio watu wa imani wanavyowaza. Sawa? Yes, watu wa imani hawaombi kila siku, Baba naomba gari. Kama amenisikia ashanipa, basi hajanisikia. Haleluya! Taelewa tu, sijali. Kama tukijua kwamba atusikia, labda asisikie, lakini kama anasikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Haleluya! Kwa maneno mengine sasa tunasema hivi, kuomba kwa imani hakuangalii hali ya nje, kunaangalia neno la Mungu. Sawa? Tukikuombea hapa kwa jina la Yesu, pokea uzima. Sawa? Tutakutaka hapa hapa uanze kuchukua hatua. Kama ulikuwa huwezi kula, tutasema mletee pilipili ale. Kwa nini? Sisi tunaamini umepokea hapa hapa, kwa sababu imani, maombi, kuomba kwa imani kunaleta majibu hapa hapa. Hatutasema endelea endelea tu, kuna siku utakuja uanze kula pilipili. Ah, una vidonda vya tumbo eh, huwezi kula nini maharage, njoo kwa jina la Yesu. Ni vidonda vya tumbo toka. Aya, leteni maharage mpe hapa hapa. Kwa sababu gani? Kama tunajua kwamba hatusikia, basi tunazo zile haja tulizo muomba. Haleluya! Hatusemi endelea tu, kuna siku sasa utajuaje kama vimetoka? Inabidi ule sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, hizo ndio kuomba kwa imani kunapotenda kazi. Unaendelea kujiandaa kwa sababu unajua Mungu ameshafanya. Sijajua ulikuwa unamuomba Mungu nini, lakini unaanza kujiandaa kwa nje sasa. Kama ulikuwa unamuomba Mungu kwamba mwakani nipate gari, sawa, sijui umemwomba mwakani, sijui, lakini kwa mujibu wa neno la Mungu unapokea muda ule unaomba, labda kama unataka lije mwakani, ila umeshalipokea tayari. Sawa. Sasa kwa sababu nimeshalipokea tayari, ninalo katika ulimwengu wa roho, sawa. Kuomba kwa imani kuna dai tayari gari lipo. Mimi natakiwa nianze kuchukua hatua, nijifunze hata udereva sasa, nianze hata kuongea na madereva, jamani, kuna changamoto gani huko barabarani, nini na nini na nini, sawa. Sijajua ni kwa njia ya kushoto au kulia, litamanifest, litatokeza kwa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi tufanye hivi, Mariamu aliambiwa na malaika kwamba tazama, utamzaa mtoto ataitwa Yesu, si ndio? Je, tujiulize wote, alimpokea Yesu siku hiyo aliyoambiwa na malaika au alimpokea Yesu siku hiyo aliyomkumbatia hivi? Unaonaje? Mariamu alitokewa na malaika akamwambia, tazama, utachukua mimba, utamzaa mtoto ataitwa nani? Yesu. Sasa alimpata Yesu siku ipi? Aliyoambiwa na malaika utakuja utakuwa na mtoto anaitwa Yesu, au siku aliyojifungua Yesu? Wewe unaona alimpokea siku gani? Aliyoambiwa. Haleluya. Yes, ndivyo vitu vya Mungu vinavyotenda kazi, sio kesho, vinaanza hapo hapo, ila uombe kwa nini? Kwa imani. Kwa kuomba kwa imani ni mategemeo kwamba zile haja nilizomwomba Bwana ameshanipatia. Rudia hiyo sentensi, zile haja nilizomwomba Bwana ameshanipatia. Haleluya. Kama Mariamu ambavyo yule Yesu aliyetangaziwa tayari anaye tumboni, ila bado miezi 9 atamuona kwa nje. Kwa usifikiri Mariamu tena alienda jioni tena akapiga goti, Baba Mungu wa mbinguni, umlete sasa yule Yesu uliyesema. Ah, wewe una matatizo gani? Tayari unaye. Endelea kujiandaa, kanunue nguo za watoto, kanunue magari ya kucheza watoto, kwa sababu baada ya muda mfupi utamuona. Sawa? Lakini sio kwamba hayupo, yupo, ila haonekani, ila yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote ulichowahi kumwomba Mungu tayari unacho, ila bado akifanyaje? Akionekani, lakini kipo. Unapoweka imani ya kuanza kujiandaa, unavuta kianze kutokeza kwa haraka. Haleluya. Lakini unapoenda tena kumwomba Mungu unakuwa una kama vile unahoji kwamba sijui ulinisikia jana wakati nakwambia, sijui ukunisikia.
Haleluya. Somo hilo sitaki ni complicate. Sitaki ni complicate hapo maisha. Nataka ni simplify tu. Kuomba kwa imani ni kwamba unazipokea zile haja unazomwomba wakati unaomba. Kuomba kwa matumaini, kuna siku utazipokea. Kuomba kwa mashaka, ikiwa ni mapenzi ya Bwana nitapokea, kama sio mapenzi ya Bwana sitapokea. Huyo ndo anaomba kwa mashaka. Haleluya. Sijui unaombaga kwa staili gani. Twende aina ya pili ya maombi. Kwa aina ya kwanza ni aina ya maombi ambayo inashughulika na vitu vyako vya mwili. Unataka kiwanja, unataka nyumba, unataka kuoa, unataka mtoto, unataka what, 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 what. Vitu vyote vinavyoonekana Mungu anataka uwe navyo. Sawa? Cha msingi jua kwamba ni mapenzi ya Mungu. Yohana ametuambia kama tukijua kwamba ni mapenzi yake. Kwa cha kwanza unatakiwa ujue kwamba ni mapenzi ya Mungu mimi niolewe. Ni mapenzi ya Mungu mimi nijenge nyumba. Kama ndiyo, nenda kaombe afu omba kwa imani. Ila kama sio, ndo unaomba kwamba Mungu, kama ni mapenzi yako kitokee, kama sio. Lakini kama unajua kabisa ni mapenzi yake, na utajuaje kama ni mapenzi ya Mungu? Mungu ameshasema, alisema si vema mtu huyu awe peke yake. Kwa tayari hapo hatuhitaji kusema Mungu ni mapenzi yako au sio. Tayari hayo mapenzi ya Mungu yanafanyaje? Yanajulikana. Haleluya. Biblia inasema kwa kupigwa kwa Yesu tulifanyaje? Tuliponywa. Kwa hiyo tunajua ni mapenzi yake kwamba tuponywe. Kwa hatuendi kuomba kwa mashaka kwamba ikiwa ni mapenzi yako nitapona hili tumbo, kama sio mapenzi yako basi litaendelea kunitesa. Hakuna kitu kama hicho. Haleluya. Level namba 2 ni maombi kwa ajili ya nafsi, kubadilisha nafsi au kubadilisha moyo. Watu wengi wameishia level namba 1. Sijasema ni mbaya, ni nzuri sana. Lakini kwa nini usikuwa ukaenda level namba 2? Ni maombi ambayo unamuomba Mungu kwa ajili ya kubadilisha nafsi yako, kwa ajili ya kubadilisha moyo wako. Tusomee Yeremia 17 mstari wa ngapi huo? Wa 9 na wa 10. Level namba 2 sasa, waliokuwa wameshavuka ile ya kwanza, huwa utawasikia wao wakiomba level ya namba 2. Ukiona mtu anaomba level namba 2, ujue huyo ni mkubwa kidogo katika roho. Ana mwanga. Level namba 2 anaomba kwa ajili ya moyo wake, kwa ajili ya nafsi yake. Biblia inasema moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua? Moyo. Moyo, mwambie mwenzio moyo. Masanja aliimba wimbo mmoja kwamba kuna watu wengine wana mioyo mieusi kwa nje weupe. Ay, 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 ay. Moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Mimi Bwana na uchunguza moyo. Bwana anafanya nini? Na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Kwa hiyo Mungu haangalii tu kwa nje unavyotembea, kwa nje unavyoonekana. Amevuka hapo. Mungu anaenda mbali zaidi, anachunguza moyo. Sawa, Mungu haangalii tu kwamba unaimba vizuri. Asante kwa kuimba. Anachunguza. Aje, aje, aje. Tuone huyu. Aje, aje, aje. My God. Hamna, simaanishi kwamba uko vibaya. Haleluya. Mungu anachunguza nini? Moyo. Kwa level namba 2 sasa tunakuwa tunamuomba Mungu kwa ajili ya moyo, kwa sababu mambo yangu ya moyo hakuna mtu anaweza kuyajua. Ni mimi na Mungu. Hata mkijua pia hamwezi kunisaidia, maana nyie si wachunguza moyo. Sawa? Mungu ana nafasi kubwa ya kunisaidia moyo. Sasa moyo una shida gani? Moyo kwanza unakuwa na majeraha. Moyo unakuwa na nini? Majeraha. Moyo unaumizwa na matukio ya kimaisha. Sawa? Kila mtu hapa kwa namna moja ama nyingine alishawahi kupitia matukio mabaya ya kimaisha. Wengine walipoumizwa walipona, wengine hawakupona. Sasa wale ambao hawakupona ndio changamoto inapoanzia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe, unakuta mtu ni mpole, sio mpole kwanza, yani anaonewa, yani anaonewa sana. Kila kitu kwake ni ndio, kila kitu kwake ni ndio. Shida yake ukifuatilia utakuja jua iko kwenye nini? Kwenye moyo. Mfuatilie vizuri. Ana shida kwenye moyo. Sawa? Lakini kuna mwingine ni mbabe kupindukia, yani Ngumi mkononi muda wowote anakupiga na kukulipa. Shida yake pia ipo kwenye moyo. Sawa? Kuna mwingine yeye anakosanaga na watu tu. Yaani sielewani na Joel, sielewani na nani, Beatrice sielewani na nani, yule tumekosana. Joel anajidai sana. Bite tatizo Bite, tatizo yule naye yule Maria yani naye, tatizo yule. Rafiki yangu, dunia yote watu wabaya, kasoro wewe. Unajua huyo mtu ana shida ya nini? Ya moyo, alafu yeye hajijui. Sawa? Kuna mtu mmoja bwana alikuwa amevaa shati, kumbe ile shati walimwagia mafuta taa. Sasa amevaa tu ile shati haraka haraka akaingia chumba cha kwanza. Alipoingia chumba akasema, hiki chumba kinanuka mafuta taa, akatoka. Akaenda chumba cha pili. Akasema, ai, hiki na chini wamwaga mafuta taa hiki. Akaenda chumba cha tatu. Akasema, hiki na chini mafuta taa. Ngoja tu nikae sebuleni. Akakaa sebuleni akasema, hapa sebuleni pia kuna mafuta taa, hebu ngoja tu niende zangu nikale tu chakula huko nani kwenye mgahawa. Akaenda anakaa tu akasema, huu mgahawa na wenyewe una mafuta taa. Baadaye akasema dunia nzima inanuka mafuta taa. Je, ni kweli dunia nzima inanuka mafuta taa? Ni yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Matatizo mengi ambayo huwa unawalaumu watu, huenda ni wewe ndio una matatizo kwenye nini? Kwenye moyo. Sawa? Shida ya tatizo la moyo, wewe ndio unaweza kuwa mtu wa mwisho kujijua. Wewe ndio unaweza kuwa mtu wa nini? Wa mwisho kujijua. Sasa kama utakuwa msikivu katika maneno ambayo watu wanajaribu kukushauri, unaweza ukaanza kujua kwamba haiwezekani yule anishauri hichi kitu na huyu na hawafahamiani. Afu wote waniambie hapa ili eneo mtumishi linakusumbua. Kuna uwezekano nikawa kweli ili eneo linafanyaje? Linanisumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamjuaje mtu mwenye kiburi? Utamjuaje mtu mwenye kiburi? Kiburi ni matatizo ya moyo. Unamuuliza hivi, una kiburi? Mgeukie mwenzio mwambie una kiburi? Eti una kiburi? Amekujibuje? Amesemaje? Eh? Yoyote aliyesema sina ndo anacho. Kwa sababu kiburi sifa yake kuu ni kujitetea ili kisishughulikiwe. Ukishasema kweli ninacho, ukishasema itakuwa ninacho, hata kama huna uhakika sema huenda ninacho, tayari umetoa mwanya wa kusaidika. Sawa? Ukishasema sina, maana chochote tukianza kuambia utasema hichi ni hivi. Lakini pale ulimjibu vibaya, yeye ulisikia alichoniambia? Yaani yoyote ile utatafuta namna ya kufanyaje? Kujilinda. Hayo yanaitwa matatizo ya moyo. Anyway, so moyo unaweza kujeruhiwa na matukio ya kimaisha. Sawa? Kudhulumiwa, kutapeliwa, malezi mabaya na vitu vingine vingi. Vinaweza vikasababisha moyo ukafanya nini? Ukajeruhiwa. Moyo ukishajeruhiwa, kama hautapata mtu wa kumsaidia kwa haraka, huyo mtu ataharibika. Ndo anakuja anatokea anakuwa mtu mkatili sana. Kifuatilia, aliwahi kupigwa tukio. Yeye mwenyewe aliwahi kufanyaje? Kupigwa tukio. Sawa? Kwa moyo wake ukaharibika. Lakini mwingine alilelewa na mama ambaye alikuwa ni mkono wa chuma. Kwa akitoka pale moyo wake umefanya nini? Umeharibika, anaona watu wote hovyo tu. Watu wote ni wabaya, kwa hiyo naye aishi tu kibabe, yani ni kisasi tu, yani dunia hii ni mbaya. Lakini mwingine aliwahi kuchumbiwa na mchumba huyu. Huyo jamaa aliyechumbiwa alikuwa bangi sio bangi, roho mbaya sio roho mbaya, shetani sio shetani. Basi kuanzia pale anasema wanawake wote shetani tu. Wanaume wote mapepo kabisa. Ah, wewe umeharibika moyo. Wazuri wapo. Haleluya. Ila tatizo yule uliyekutana naye amekuachia majeraha ambayo yamefanya nini? Yameharibu moyo. So ukikutana na mwingine hata akwambie vipi, unaza wale wale tu mapepo tu haya. Mashetani tu. Alikuwepo kaka yetu mmoja. Sasa hivi atakuwa na miaka 45, yaani anaelekea 50.
Katika ushauri ambao ukienda utaishia kushauriwa, wewe jaribu kumshauri aoe. Eh? Yaani utaishia kufanyaje? Kushauriwa. Na utatoka unasema ila kweli. Eh? Asipite mdada akasuka nywele. Haya ndio majini haya sasa haya. Haya ndio majini haya sasa. Kisa aliwahi kukutana na mwanamke, na huyo mwanamke alikuwa sijui jini kweli, sijui alikuwa mwanamke. Ila alipigwa tukio. Kuanzia siku hiyo haamini mwanamke yote yote, mashetani na majini tu. Kwa hiyo ukienda tu kumshauri, yaani na wewe mwenyewe utachelewa. Atakushauri. Takiwa uchunguze hata miaka 10 hivi unamchunguza. Unamchunguza anataka kujua nini? Haleluya. Sasa ni kwamba ameharibika nini? Moyo. Haleluya. Moyo, lakini pia moyo unaharibiwa na dhambi. Dhambi inaharibu moyo. Sawa? Mithali sura ya 6 mstari wa ngapi? Wa 30 32. Anasema azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo iharibu nafsi yake. Sawa? Dhambi ina tabia gani? Inaharibu moyo. Moyo unaharibiwa na dhambi. Ndio maana simwamini mtu yeyote ambaye hajaokoka anatenda dhambi. Yaani dhambi kwake ni kitu cha kawaida tu. Simwamini. Moyo wake umeshafanya nini? Umeshaharibika. Sawa? Yaani kitendo cha kwamba amepata ujasiri akamuibia huyu, tayari huo moyo umeshaharibika, hata wewe atakuibia tu. Unamwaminije? Sawa? Mtu yote ambaye kwake dhambi ni chakula cha mchana na cha asubuhi, usimwamini na kwa jambo lingine. Kama aliiba mume wa fulani, kwa nini unahisi wa kwako hawezi kuiba? Yaani ashaharibika moyo yule. Kwa ajili ya nini? Dhambi inaharibu moyo. Na hili ndio tatizo kubwa, kwa sababu haya mengine unaweza ukaenda hata sehemu ukashauriwa. Dhambi utashauriwa wapi? Huyo mwenyewe anayekaa pale kukushauri na mwenyewe hilo limemshinda. Dhambi inaharibu moyo, na hatuna njia nyingine ya kushughulika na tatizo linaloharibu moyo linaloitwa dhambi. Hakuna njia ya kidunia hapa, hakuna kidonge utameza. Kule Marekani kuna elimu wanajaribu kuwatoa, wanajaribu kutoa elimu kwamba watu wasiwe na hatia ya dhambi. Yaani wanasema hivi, hii Ukristo unasababisha watu watembee na hatia kwa sababu imesema usizini. Kwa mtu akizini anaanza kujiona, kwa nini nimezini? Hata tukitoa Bible, sawa? Bado kitanyoka na wewe tu. Kwa nini nimelewa? Hata tukisema Biblia imesema lewa tu, bado moyo wako utasema lakini kwa nini nimelewa? Sasa kile kinachobaki kusema lakini kwa nini nimemwibia mwenzangu? Kile kinaitwa hatia ambayo ni kidonda kwenye moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna njia moja tu inayoweza kushughulika na kitu hicho, ni damu ya Yesu peke yake ndio ina uwezo wa kuondoa dhambi na hatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini? Damu ya Yesu peke yake. Yaani, kwani kwambie hujui tofauti ya aliyeokoka na asiyeokoka? Ni hii hapa moja. Aliyeokoka kweli kweli moyoni mwake hana hatia ya dhambi yoyote. Sawa? Lakini asiyeokoka kila tu shetani anamkumbusha, unakumbuka ulivyomwibia yule mwenzio? Ah, toka naye niache, kwani yeye hakuniibia? Unamjibu shetani anatulia. Baadaye anakwambia, lakini unakumbuka? Yaani maisha ya asiyeokoka yote ile ni changamoto. Shetani anaweza akaamua kuja kukusumbua muda wowote. Lakini akinijia mimi akaniambia unakumbuka, naambia sikumbuki. Lini? Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa. Shida haijasema akiwa ndani ya mtume. Kwa ukiwa ndani ya mtume ya kale unayo na mapya unayo. Ukiwa ndani ya dini ya kale unayo, mapya unayo, kazi ipo. Lakini ukiwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Lakini uliua watu. Ya, sijasema sikuua. Nimesema yamepita. Lakini ulidanganya na wenzio, watu wakaingia kwenye shida. Sijasema sikufanya, nimesema hivi, yamepita, tazama yamekuwa mapya. Kwa hiyo ngazi ya pili sasa ya maombi ni kuomba kwa ajili ya kushughulika na nini? Na moyo. Sawa? Yes. Hii ngazi ndio ile tukawasoma pale wale wa pili. Wa kwanza alikuwa ni yule mwanamke alienda kudai vitu vya kimwili. Wa pili alienda Farisayo, alienda na mtoza ushuru pale kwenye maombi.
Walipoenda yule mwenzie ameacha kushughuli, anashughulika na moyo, yule mwenzie anajisifia. Mkuja kwa Mungu kumsifia Mungu, kujisifia. Watu wengine hawajielewi. Jamaa, tukija nyumbani mwa Bwana kwa ajili ya kumsifia nani? Yesu. Yeye akaenda kujisifia, mimi nafunga mara tatu. Aja, aja, aja. Mwenzie akatumia ile nafasi kuomba level ya pili ya maombi ambayo ni kutengeneza nini? Moyo. Akamwambia Bwana, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Sio, usifikiri yule jamaa hakuwa na shida za kimwili. Huenda anadaiwa kodi ya nyumba, huenda mtoto mgonjwa, lakini akasema ngoja niende leo na level ya pili ya maombi. Niombe kwa ajili ya matengenezo ya moyo wangu. Moyo wangu haupo sawa na Mungu. Haleluya. Kwa akamwambia Mungu, uniwie radhi. Biblia inasema akajipiga piga kifua chake, manake akajuta kwamba ni maisha gani nimekuwa nikiaishi siku zote hizi? Kwa nini sibadilike? Kwa nini siwe mtu mwingine na mimi? Kwa nini na mimi nisienjoy maisha kama wanavyoenjoy? Akajipiga piga kifua. Akasema Bwana, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Yesu anasema hivi, nawaambia huyu wa pili aliondoka amepona, ila huyu wa kwanza aliondoka na matatizo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo level ya pili ya maombi tunaomba kwa ajili ya nini? Moyo. Sasa sio dhambi peke yake ndio tatizo la moyo, ila huyu tatizo kwenye moyo wake kulikuwa na nini? Na dhambi. Mtu yote ambaye ameokoka, Yesu ameondoa dhambi kwenye moyo wako, ila kunaweza kuwa na vidonda vingine ulivyoumizwa enzi hizo. Sawa? Enzi hizo ulipigwa tukio enzi hizo, si na mzazi wako, si na ndugu yako, si na nani. Sasa ile pale imekuachia kidonda kwenye moyo. Ya Bwana inahitaji matibabu yake. So level ya pili ya maombi sasa tunaanza kuomba kwa ajili ya moyo. Kwa sababu gani? Kile kidonda usipokishughulikia kitakuwa kinakusukuma kutenda dhambi. Ngoja niwaambie ukweli, sio kila mtu anayekunywa pombe anapenda. Sawa? Mwingine anakunywa kwa sababu kwenye moyo kuna kidonda alafu hajui atakifanyaje. Kwa anajisikia tu vibaya, sijui nikanywe pombe, sijui nifanyaje. Siku moja nilikuwa Geita kule. Niko sehemu nimekaa, nikasikia kama moshi. Moshi wa sigara sijui nini, nikageuka. Nilipogeuka jamaa naye ndo anageuka, aliyekuwa anavuta. Akaanza, samahani sana, samahani bwana, samahani. Akajua kwamba mimi siendani na moshi. Kwa alivyoangalia tu sura yangu akajua kwamba jamaa hajapenda. Nikamwambia hata sikulaumu. Usijali, uwe na amani. Mimi najua unachokitafuta kwenye hizo sigara. Akapata what? Nikamwambia mimi najua unachokitafuta. Nikamwambia eh. Natafuta nini? Nikamwambia njoo nikwambie. Nikamwambia kuna kitu kinakusumbua moyoni mwako. Alafu unahisi jibu lake utalipata kwenye nini? Kwenye sigara. Huko jibu halipo. Nikamwambia kuthibitisha kwamba halipo. Umeanza lini kuvuta na unarudia kila siku nasema hii ya mwisho siruvuti. Yaani ndio hivyo hivyo. Umejuaje? Ndio ilivyo. Kila mlevi anapolewa anasema hii ya mwisho. Lakini hajui kilichompeleka kule kwenda kulewa ni ugonjwa wa moyo. Sawa? Hata mvuta bangi anavuta anasema hii ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho. Ule ugonjwa uliompeleka pale ni kama malaria inavyompeleka mtu kuota jua. Hata umshauri vipi atatoroka tena ataenda kufanyaje? Kuota jua, kwa sababu ni ugonjwa. Haleluya. Oh my God. So nikamwambia pale, nikamwambia una muhitaji Yesu ndo anaweza kukuponya hicho kinachokusukuma, kwa sababu kuna amani fulani unajaribu kuitafuta kwenye sigara. Kuna kidonda kinakusumbua moyoni mwako, unajaribu ukiponeshe kwa sigara na hakiponi. Hicho kidonda mimi najua kinavyoweza kikapona. Njoo nikuombee. Bahati mbaya alikuwa hana simu, nilimwombea, sasa sijui anaendeleaje. Haleluya. Lakini nakuonyesha kwamba mambo mengi ambayo watu wanaweza kuwa kukulaumu. Tatizo na wewe ni mkali sana. Tatizo na wewe uendani na watu. Tatizo na wewe na zingine ambazo wewe mwenyewe unajilaumu. Huenda una ugonjwa kwenye nini? Kwenye moyo, kutokana na matukio uliyowahi kukutana nayo. Unabidi uende level ya pili ya maombi. Sawa? Ehe, level ya pili umuombe Bwana kwa ajili ya moyo. Kwamba Bwana, moyo wangu hauko sawa. Moyo wangu hauko safi. Hizi hasira hizi sio zenyewe, hizi hasira hata ukoo wetu hatuna hasira za hivi. Hizi hasira hizi gani hizi? Bwana, nahitaji matengenezo kwenye nini? Tusome Zaburi ya 24 pale mstari wa 3. Bwana, Zaburi ya 24 pale mstari wa 3 anasema, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Nani huyo?
Ni mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa uongo. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Kwa Daudi anatuambia jamani, inabidi tushughulike na mioyo, kwa sababu ndicho kitu kinachoweza kukuzuia usione mpenyo katika mambo yako ya kiroho. Ni nani atakayesimama patakatifu pake? Ni mtu aliye na moyo mweupe. Moyo mweupe, moyo usio na madoadoa, usio na makunyanzi. Sasa level ya pili ya maombi tunaenda mbele za Bwana kwa sababu ya nini? Ya moyo, kwamba Bwana, mimi sijui kwa nini nachukia wanawake, mimi sijui kwa nini nachukia wanaume, mimi sijui kwa nini naogopa kuwa tajiri, mimi sijui kwa nini naogopa, yani hivyo, yale matatizo ambayo sio ya nje ni ya ndani. Mengine unaweza kuwa unayajua, lakini pia mengine watu wakiwa wanakusema sema sema sana, hata wanaokutukana, haiwezekani huyu akutukane hicho hicho, huyu akutukane hicho hicho, huyu kutakuwa kuna ukweli fulani pale, sawa? Mimi nilifundishwaga hekima kwamba mtu akiwa anakutukana usizibe masikio. Sikiliza, utapata haya hata mawili ya ukweli. Na kweli unakuta kasema moja, ila hilo sawa, haya mengine yote hamna. Haya matusi tu, ila hili. Na unakuta naye ndo anazunguka pale pale, si anajua hapa ndo penyewe. Haleluya. Nyosha mkono juu namna hii. Sema Yesu, wewe peke yako unaujua moyo wangu. Ninakuja mbele zako kama yule mtoza ushuru, kama yule mtoza ushuru alivyoomba akasema, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Na mimi ninasema unisaidie shida za moyo wangu. Haleluya. Zaburi hiyo ya 139. Zaburi 139 mstari wa 23 na 24. Zaburi 139, 23, 24. E Mungu, unichunguze. Ufanyeje? Unichunguze uujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu, ukaniongoze katika njia ya milele. Daudi yuko level ya pili ya maombi. Anaombaje? Mungu unichunguze, ujaribu moyo wangu, ujue moyo wangu, unijaribu uyajue mawazo yangu. Kwani uangalie kuna njia gani ambayo inaleta shida kwenye maisha yangu. Hivi niko sawa kweli? Hivi kweli mimi Mungu niko sawa? Kwa anamwambia Mungu uchunguze ujue moyo wangu. Sawa? Kama una kifua mfuate rafiki yako yoyote yule, mwambie unaweza kaniandikia matatizo unayoyafahamu kwamba ninayo. Ila usianze kumkosoa sasa. Sasa hili sio kweli, hili sio kweli. Sasa kama hutaki ungeishia hiyo. Hata kama unaishi sio kweli unatulia tu. Nakwambia niandikie. Sasa inakuwa changamoto kama ni mke na mume. Mwingine anakuambia ukimwambia mwanamke akuandikie ataandika daftari litajaa. Okay, lakini Daudi anasema Bwana unichunguze ujue moyo wangu. Uniambie kuna shida wapi, kuna shida wapi, kuna shida wapi. Na huo sasa ndio umuhimu wa maombi ya kutulia. Sawa? Unaomba, unafunga, unaomba, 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 unaomba. Ukishaomba unatulia sasa. Either Mungu atakujibu kwa ndoto au kuna mtu atakuja kukuambia au mwenyewe atakukumbusha kwamba unajua kuna kitu hiki na hiki na hiki na hiki. Mwaka fulani nyuma nilikuwa nataka kwenda nyumbani, nimemaliza chuo nataka kwenda nyumbani. Mungu akaniambia stop, usiende. Nikakaa huo mwaka. Mwaka uliofuata nikasema na sasa likizo naenda nyumbani. Nikasema no. Nataka nini? Nikakaa kama miaka, nikasema oh, ngoja nimuulize Mungu sasa niingie kwenye maombi anifunulie kwa nini sijisikii kwenda nyumbani. Na ni nyumbani kwetu lakini sijisikii kwenda. Mungu akaja kuniambia. Akaniambia pale kwenu pale, yani kiukoo wetu na familia yetu, akasema kuna malezi ambayo mlikuwa mnalelewa nyinyi kama watoto, ambayo sitaki kwa miaka hii uyaone tena. Kuna mambo yanafanyikaga pale kwenye familia zenu na ukoo wenu. Sitaki ufanyeje? Uyaone kwa sababu yanakuharibu moyo. Kwetu sisi watu wanagombana sana. Yaani ba mdogo na bibi kirikichi, huyu kamshikia panga, huyu kafanya, yani kesi za kupumbavu tu. Sawa? So Roho Mungu akaniambia sitaki ufanyeje? Uzione zile kesi kwanza, kwa sababu zinafanya nini?
Zinakuharibu. Na akaniambia vitu kadha kadha ambavyo hapa sitakwambia. Akaniambia unaona watu wanakulalamikiaga tabia hii na hii na hii, umezitoa pale, yale magomvi wanayogombanaga pale yale ndio yamekuathiri, unashindwa kustahimili vitu kama hivi. Kwa sitaki tena ufanyeje? Uende kwa muda kwanza mpaka kile ule ugonjwa ufe. Sema, Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu, unijaribu, uyajue mawazo yangu, uone kama iko njia iletayo majuto ndani yangu. Haleluya. Lazima tu kama ukiwa mnyenyekevu, ukitulia, ukamwambia Mungu, ukaomba sala hii kwamba Bwana unichunguze, ujue moyo, uone kama iko njia. Wewe si unajiona wewe ndio mtakatifu? Fika mbele yake, mwambie Mungu, kuna chochote kile ambacho unahisi kikae sawa, uwe na kifua. Ataanza number 1, number 2, number 3. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu vile vitu usivichukulie poa, anza kuvifanyia kazi kwa kadiri ya uwezo wako. Vinavyokushinda mwambie Mungu, hiki hiki unisaidie, hiki hivi na hivi niachie, hivi nitashughulika navyo, ila hiki anaweza akakwambia nenda kamuombe msamaha mtu fulani na mlikosana hata miaka 10 iliyopita. Hapana, alinikosea sana. Ndio ukiona una react hivyo, maana yake tayari moyo wako una nini? Una ugonjwa. Na ule ugonjwa unamdhuru sio yule aliyeko mbali, unatudhuru sisi tulio karibu na wewe hapa. Sawa? Kwa sisi ndo tunapata shida. Kwa hiyo ukimsamehe yule kwa nafuu yetu sisi huku. Mwambie mwenzio msamehe yule kwa nafuu yetu sisi. Si unajuaga kama ni mwalimu afu amekosana yeye na mume wake nyumbani. Akija darasani hapo hajamsamehe mume wake. He, moto mtakao upata nyie wanafunzi. Kwa hiyo unaambia mwalimu msamehe mume wako kwa nafuu yetu sisi huku. Haleluya. Ndio maana mchungaji inabidi aombewe. Sawa? Mwe mnamwombea mchungaji kwa nafuu yenu pia. Sio tu kwa ajili yake, pia kwa ajili yenu. Najua yule rafiki yangu ana shida. Ila nilikuwa kanisa fulani hivi. Mchungaji akivuruga nyumbani kwake, kazi mnayo humo kanisani siku hiyo. Mtarushwa vichura. Mnasema ni roho wa Mungu kashuka kwa njia ya ukali. Hakuna. Inabidi amsamee yule kwa nafuu yetu sisi huku. Changamoto sana baba. Haleluya. Level ya pili ya maombi, tunaomba kwa ajili ya matengenezo ya moyo. Moyo unahitaji matengenezo. Wewe kwa nini unakasirika kasirika ovyo ovyo? Wewe kwa nini kila kitu kwako ni sawa? Hapana. Kuna vingine vya kusema no, kuna vya kusema ndio. Yaani kwa nini kila kitu ndio, ndio, ndio? Lakini pia kwa nini kila kitu hapana, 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 hapana? Kuna jamaa wangu mmoja, yaani nimekutana na watu hawashauri, kila yule ndio funga kazi. Yaani akija kuomba ushauri, sawa? Alafu anaishia kukushauri. Yaani basi kumbe wakati naongea naye kuna mwingine alikuwa anasikiza, kumbe anasikiza maongezi yetu. Nilipotoka pale akaniita, alicheka. Ndo alikuja ameota ndoto moja hivi complex. So amekuja anasema, wewe ni nabii, najua unaweza kutafsiri ndoto. Sasa leo nimeota ndoto hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Basi nikamtafsiria, nikamwambia okay, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Akasema, ni sawa lakini itakuwa hivi, ngoja nikwambie. Basi nikakaa chini, alinielezea kama dakika 20 maana ya ndoto yake. Na amekuja ili nimsaidie kutafsiri nini? Kaza hapa kuna shida kubwa hapa. Hapa kuna shida kubwa. Sawa? Inibidi naye haya maombi ayajue kwamba Bwana unichunguze. Yaani jamaa yangu yule perfect person, anajua kila kitu. Nadhani mtumishi nilikupaga kitabu chake kimoja nikaambia ukisoma. Ule ushauri ulionipa nilimpa, akaupunch, akasema eleni muone msamehe kwa ajili yenu. Haleluya. Haleluya. Level namba 2 ya maombi. Umeomba upewe gari sawa, umeomba upewe mume, haleluya. Lakini hata huyo mume akija si atapata shida, hata huyo mke akija sasa, kwa sababu kuna mambo hayajakaa sawa kwenye nini? Kwenye simaanishi kwamba hawa wengine ni wakamilifu. By the way, ukamilifu ni hatua kwa hatua tunaofikia. Lakini angalau moyo ukae sawa.
Ili wale ambao watakuwa karibu na mimi wasisumbuke. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, moyo ukae nini? Wakati mwingine kinachokusumbua ni kitu kinaitwa mapenzi ya Mungu. Nimaliza hapa kabla sijaenda level namba 3. Masaa yangu inataka kuniambia you are almost over. Kinachokusumbua kinaweza kuwa nini? Mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yana nguvu kiasi cha kukusumbua, yakakufanya ushindwe kukaa sawa kwenye shule yako, kwenye ndoa yako, yakakusumbua tu kama hautayajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Unakuta tu unasoma havisomeki, unasoma havisomeki, unasoma havisomeki. Nakuja kumuuliza Mungu anakwambia no, sikukuita kusomea udaktari, nataka usomee engineering. Ah, kumbe. Yes. Wakati nimeenda kwenye kozi ya walimu pale ndo nilijua. Yaani ile shule huko nasoma huko naichukia. Sawa? Afu sina sababu ya msingi. Yaani siipendi yani. Lakini kumbe nimepishana na nini? Na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ilikuwa nikafanya vitu vingine, mimi nikaenda kufanya vitu vingine. Kwa kule darasani ukimuuliza mwalimu, mwanafunzi msumbufu pale darasani, atakwambia yule dogo hajidai mlokole yule ndio msumbufu hapa darasani. Lakini ule usumbufu haukuwa usumbufu kama usumbufu, ni kwa sababu mimi moyo wangu ulikuwa umeshavurugika. Umevurugika kani nimepishana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu nimepishana na mapenzi ya Mungu, darasa halipandi. Na kwa sababu darasa halipandi, namsumbua nani? Mwalimu. Unaona? Afu nilikuwa sioni shida nikifukuzwa shule sawa, nikibakishwa sawa. Unajua mwanafunzi wa hivyo ni wasumbufu hao. Sasa ndo nilikuwa mimi. Kwanza natamani nifukuzwe. Kwa sababu za kufukuzwa nakuta hazifiki, pengine mpaka tukaitwa baraza, nikajibu jeuri kule, nikajua sasa hapa ndio hawakunifukuza wale mimi. Haleluya. Mwambie mwenzao wakati mwingine ni mapenzi ya Mungu yanakusumbua. Wito, Mungu anakuita uache kitu fulani ufanye kitu fulani. Pale moyo wako lazima utashindana na utavurugika. Haleluya. Level ya tatu ya maombi sasa namalizia kwa dakika kama 5 hivi zijazo. Level ya tatu ya maombi tunaomba kwa ajili ya Mungu kupata kitu. Level ya tatu tunaomba kwa ajili ya Mungu apate kitu. Ya kwanza unaomba wewe upate kitu. Ya pili unaomba matengenezo ya moyo wako. Ya tatu unaomba Mungu apate kitu. Mungu. Naanza kuwaza Mungu ana kitu cha kupata? Ndiyo. Mungu apate kitu fulani. Haleluya. Mungu kuna vitu anavihitaji. Mungu anahitaji sifa. Sawa? Unapoanza kusema pokea sifa Bwana kutoka moyoni, achana na ile unatuonyesha sisi. Yaani moyoni ukikaa chumbani kwako una uwezo wa kupiga magoti na kusema pokea sifa Bwana. Sawa? Utakapokuwa ukiimba vile kwenye ulimwengu wa roho inasomeka ni maombi, ila ni maombi level ya ngapi? Ya tatu, kwa sababu umeyatoa moyoni mwako kabisa, unamaanisha Bwana pokea sifa. Sasa wewe sio tena mtoto, wale watoto wanaomba vitu vya kupewa, wakua waliokuwa kuwa wameanza kujielewa wanaomba watengenezwe moyo, lakini hawa wakubwa wanaomba Bwana pokea kitu kutoka kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watoto wanaomba wapewe na Mungu, wakubwa wanampa Mungu kitu. Zaburi ya 116 mstari wa 12 napenda sana. Nitakurudishia nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Daudi anajiuliza. Anajiuliza, nitakurudishia nini Bwana? 116 mstari wa 12. Kwa ukarimu wako ulionitendea, nikurudishie nini sasa mimi? Jamani, nirudishe nini? Nimrudishie nini Bwana? Nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Anajiuliza huyu mtu huyu yuko level namba 3 sasa ya maombi, ambapo anasema Bwana amekuwa mkarimu sana kwangu, amenipa uhai, amenipa pumzi, amenipa ufalme, amenipa watoto, amenipa mke. Jamani, nitamrudishia nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Watu wa level namba 3 ndio wanajiuliza hayo maswali. Kwa huyu ukimkuta amefunga na kuomba, ukimuuliza unaomba nini? Jibu atakalokupa hautaamini. Kwamba kumbe kuna wengine wanafunga kwa ajili hivi. Tukwambia naomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu na kumsifu. Ndio nimefunga kwa ajili hiyo.
Sio mbaya uombe kwa ajili ya shule yako, si mitihani, si kazi, sijui. Ni sahihi, ila hiyo ni level namba 1. Ila level namba 3 tunaomba kwamba nikurudishie nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Anasema nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Sawa? Ameamua kufanyaje? Nitalitangaza jina la Bwana. Kwa hiyo kuna wengine tunasimama kutangaza jina la Bwana, wengine wanatangaza kawaida, lakini wengine wanatangaza kwa kumjibu hili kwamba nimrudishie nini Bwana? Yaani Bwana umenitendea mengi, zawadi nitakayokupa basi na mimi nilete watu wengine waje kwa Yesu. Sawa? Kwa mtu huyu sasa utamkuta amefunga na kuomba, anamuombea Beatrice asimame kiroho. Amuombea Mungu ukamshindie kila majaribu yanayoinuka. Sasa huyu yuko level namba 3, anataka Mungu ampate huyu. Kwa anataka Mungu aongezeke, Mungu apate kitu. Kama nimekutaja eti? Sorry. Yes, lakini si kwa ajili yangu, naomba Mungu ndo apate kitu. Mungu okoa watu wako wanaoteseka, Mungu ukawaokoe. Pale nimevuka. Sifanani na yule anayesema Bwana ukanipe na gari, shemeji yangu ana gari, mdogo wangu ana gari, ukoo mzima mimi naaibika peke yangu sina gari. Ah, hamna shida. Ni sawa kabisa Bwana, pokea kwa imani yako. Lakini unaweza ukavuka level hiyo. Ukasema Bwana ukoo wetu wote hawajaokoka. Bwana achilia nuru yako katika ukoo wetu. Bwana achilia nuru yako watu wakujue wewe. Wamekaa tu katika dini, wanaenda kanisani, lakini Mungu hawana shida na wewe katika mioyo yao. Mungu gusa mioyo hii Bwana. Namleta fulani mbele yako, namleta na fulani mbele yako Bwana. Ukauguse moyo wake ukaubadilishe. Huyo yuko level namba 3. Aombi maombi sasa kwa ajili ya ule ubinafsi, ule utoto ule. Na mtumishi hapa ametuambia tuombe level namba 3 leo. Akasema tuombe familia za majirani. Kwani sisi tutafaidika nini? Watatukumbuka, wananijua mimi jina langu, waje wanishukuru kule Dar es Salaam. Hawanijui. Hiyo ni level namba 3. Sawa? Ambapo mimi namuomba Mungu ndo ufalme wake utakaoongezeka. Ila mimi kama mimi hakuna nitakachoongezeka. Hakuna nitakachofaidi. Lakini sijisikii vibaya kwa sababu nimefika level ya kusema nitakurudishia nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea. Yaani nimeona ukarimu wa Mungu ni mwingi mno kiasi kwamba na mimi natafuta kurudisha fadhila kwa Mungu kwamba Bwana, ulionitendea sasa ni mengi. Naomba na mimi nifanye kitu kwako. Na maisha yako hivyo. Kwa mambo tu ambayo unanifanyia mimi nadaiwa, yani automatic unakuwa nadaiwa kwamba na mimi nije nifanye kitu kwa ajili ya huyu jamaa. Yule rafiki yangu yule nilikwambia amepata ajali amekufa. Alikuwa ananifanyia mambo mazuri sana. Kiasi kwamba nawaza tu na mambo fulani fulani nilikuwa nimekaa sawa, ningekuwa hadi watoto wale nawachukua wanakuja kucheza kwangu, watoto wake. Lakini kama unavyojua sasa, imebidi nitulie kwanza. Haleluya. Yaani vile tu alivyonitendea. Sasa kuna namna ambavyo unauona na wema wa Mungu pia inaanza kukukolokota moyoni mwako kwamba nitakurudishia nini Mungu kwa ukarimu wote ulionitendea? Kwani darasa la kwanza tuliandikisha wangapi? Eti mliandikisha wangapi? Wangapi wamefika level yako mlioandikisha nao darasa la kwanza? Kama nyie ndio mna akili sana, kama nyie ndio mlikuwa na ada, si ndio? Eh? Walikuwa na ada kuliko wewe. Au kufika? Sawa. Hii ndoa ngapi zilifungwa hiyo tarehe mliofunga ya kwenu? Uliza ngapi zinaendelea? Yes. Sasa ukishajiuliza uliza ujiuliza unasema nitakurudishia nini Bwana kwa ukarimu wako ulionitendea? Ndio inakuja sasa, Bwana, basi mimi leo nitakuwa nikikusifu, nitakuwa nikikushukuru, lakini haitoshi, nitawaombea na wengine wakujue kama jinsi ambavyo mimi nimekujua. Nimalize mfano huu hapa. Juzi kati nimeingia maombi, kuna mtu yani nimeenda kumwombea mtu nyumbani kwake. Nimefika pale nimeanza kumwombea, nikasikia hasira ya Mungu. Mtu ameniita nimwombee afanikiwe mambo yake, biashara yake, yeye mimi nasikia hasira nani? Sikia Mungu kakasirika. Kamkasirikia huyo mtu. Alafu nipo nyumbani kwake. Na deliver vipi hii message? Ukiwa humu kanisani na kuchana tu utajua mwenyewe. Lakini sasa nipo kwako sasa, nitatokaje tokaje? Kasema hapa Mungu nipe hekima hapa sasa ya kuwasilisha. Nikamwambia kwani shida nini? Mungu akaniambia huyo ameokoka lakini Ana tabia alizofundishwa na wachawi, ndo anaishi nazo. Tabia alizofundishwa na wachawi ndo amezileta wapi? Kanisani. Kwa anaishi kwa tabia alizofundishwa na wachawi. Akasema, he? Tabia gani hizi ambazo amefundishwa na wachawi afu yeye ndo anazileta wapi? Kanisani. Akaniambia hivi, wachawi. Akasema, ngoja niende kama ilivyokuwa. Akaniambia mtaani kwao kulikuwa na matajiri wengi sana. Enzi anakuwa. Wale matajiri walikuwa na utajiri wa kichawi. Na wale matajiri ndio wamemfundisha huyu tabia mbaya. Akasema, kivipi? Akaniambia hivi, wale matajiri wale ukienda kuwauliza siri ya mafanikio yako, anakuambia hehehe, unafanya kazi kwa bidii, unaweka bajeti. Lakini kumbe siri ya mafanikio yake anaenda kwa mganga, hakuambii. Ila ukimuuliza, fanya kazi kwa bidii, uwe na mpangilio, uwe na nidhamu ya pesa, muhuni. Siri ya kweli, ana mizizi, ana hilizi, ni mchawi, katoa kafara watoto wake. Sasa akaniambia huyu naye nimembariki mimi Mungu. Nimefanyaje? Nimembariki, lakini amenifanya mimi kama hilizi, anitangazi. Watu wakimuuliza siri ya mafanikio yake anasema uwe na bidii. Ameyatoa kwa wachawi. Ndio amemfundisha hiyo tabia ya kusema ufiche siri ya mafanikio, siwaambie watu, hiyo tabia ni ya wachawi. Nikasema kumbe jambo lile lilikuwa hili tu. Haleluya. Lakini nakueleza mtazamo wa Mungu ulivyo. Sawa? Mungu akikuinua akaleta watu wajifunze kwako, usianze kuwapiga hivi. Nyoosha. Jamani, kila siku ya Jumamosi kanisani kwetu tunakuwa na maombi na huwa tunaombea shule yangu, ndio maana inaenda. Sio nasoma kwa bidii, wakati unaona kabisa wao wanasoma kwa bidii kuliko wewe. Alafu nawaambia tuendelee kusoma kwa bidii. Hiyo tabia umefundishwa na wachawi. Sasa mchawi hata akiwa anafaulu hata kuambia kwamba bwana mimi kinachonifaulisha ni kamzizi haka. Ni siri yake, la sivyo akuamini sana. Utaweza shoga yangu, lakini wewe mlokole. Ukiona hivyo jue sasa anaelekea kutoboa sasa. Ni watu wa kanisani bwana, anaelekea kutoboa. Haleluya. Wachawi wamekufundisha nini wewe? Kwa nini waambii watu habari za Yesu? Kwa nini waambii watu amani ambayo kwamba hii jamani, amani yangu sio hela. Amani yangu ni Yesu. Watu wanahisi kwamba kwa sababu unaingiza kila siku 10,000 elfu ngapi ndio maana una amani. Wakati wao wanaingiza kuliko hizo na hawana amani. So wanachanganyikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitakurudishia nini Bwana? Hebu sema, simama. Simama mahali ulipo. Ah, God. Sema, Bwana Mungu, nitakurudishia nini Bwana?
Nitakurudishia nini Bwana?
Kwa ukarimu wote ulionitendea.
Kwa ukarimu wote Ulionitendea.
Siku niliyozaliwa mimi,
Siku niliyozaliwa mimi, Tulizaliwa watoto wengi sana.
tulizaliwa watoto wengi sana. Wengi sana hawapo.
Wengi sana hawapo.
Walikufa kwa magonjwa ya kawaida kabisa.
Walikufa Kwa magonjwa ya kawaida kabisa.
Wengine kwa malaria.
Wengine kwa malaria.
Magonjwa yenye tiba yaliwaua.
Magonjwa yenye tiba Yaliwaua.
Sio kwa sababu hapakuwa na pesa ya kuwatibia.
Sio kwa sababu hapakuwa na pesa Ya kuwatibia.
Sio kwa sababu hapakuwa na wataalamu.
Sio kwa sababu Hapakuwa na wataalamu.
Lakini mimi Bwana umenitendea ukarimu.
Lakini mimi Bwana Umenitendea ukarimu.
Ndio maana niko mpaka leo.
Ndio maana niko mpaka Ndio maana niko mpaka
Ndio maana niko mpaka leo. Umenivusha madaraja mengi.
Umenivusha madaraja mengi.
Kwa macho yangu mawili nimeona wengi wakizama, lakini mimi umenivusha.
Kwa macho yangu mawili nimeona wengi, Lakini mimi umenivusha.
Sijakuwa mwema sana kwako.
Sijakuwa mwema sana.
Ndio maana leo ninaungana na Daudi nikisema, e Bwana, nikurudishie nini kwa ukarimu wote ulionitendea?
Ndio maana leo naungana na nikisema, Ee Bwana, nikurudishie nini kwa ukarimu wote Ulionitendea?
Bwana nitakutukuza.
Bwana nitakutukuza.
Bwana nitakushukuru.
Bwana nitakushukuru.
Bwana nitakuinua katika jina la Yesu Kristo.
Bwana nitakuinua Katika jina la Yesu.
Lakini ninaomba pia kwa ajili ya moyo wangu, uchunguze moyo wangu, uchunguze moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto, iletayo shida, ndani yangu Bwana, ukanifunulie njia hiyo, ukanifunulie njia hiyo, ukanipe hekima ya kuishughulikia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Lakini naomba kwa ajili ya moyo uchunguze moyo wangu, uchunguze moyo wangu, uone kama iko njia iletayo majuto,
Baba, ninakushukuru kwa ajili ya mahitaji yangu ya mwili ambayo neno lako linasema kama tukijua ya kwamba atusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba, nami ninazo zile haja nilizokuomba Mungu, katika jina la Yesu wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Amen.